Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, penzi la Marioo pamoja na mwanadada Paula linazidi kuwa la moto. Sasa hivi unaambiwa Paula analala kabisa pale kwa Marioo, yaani anaishi kabisa pale kwa Marioo, ni pika pakua yeye pamoja na Marioo. Yaani ni kama tu Kajala Masanja alivyokuwa kwa Harmonize. Aliweza kumpisha nyumba Paula. Paula akabaki kule kwenye nyumba, alafu Kajala Masanja akaenda kwa Harmonize. So sasa hivi pia Paula amemwacha mamake kwenye nyumba, Paula yeye kahamia kwa Harmonize. Naona bwana, do, haya mambo ni hatari sana mjini. Ndiyo maisha mjini, ndivyo wanavyoishi watu. Mjini bwana, ndivyo wanavyoishi watu. Naona bwana. So Paula sasa hivi unaambiwa analala kabisa pale kwa Marioo, anaishi pale kwa Marioo, kila kitu anakifanya akiwa pale kwa Marioo. Ni hatari sana mtu wangu, ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. So hapa bwana kuna picha hapa ambazo zimeweza kupostiwa. Hapa ilikuwa ni kwenye Snapchat ya huyu Marioo, ameposti hapa picha ya gari tatu zikiwa pale nyumbani. Unaona bwana, ambazo zilikuwa pale nyumbani, na gari ya Paula inaonekana hapa, ile Crown ambayo alinunuliwa na mamake inaonekana hapa, ni hii ya pink. Ni hii ya pink ambayo alinunuliwa na mamake. Sasa watu kwenye maoni yamekuwa ni mengi mno, ambapo huyu hapa anasema kabisa kwamba Paula kaamua kabisa kuhamia kwa Marioo. Yakaja akasema ai Father Bernard, kwa sababu kwamba du. Yakaja mwingine akasema kwamba, akaja akasemaje, anasema hayuko shule kwani jamani? Yakaja akasema yupo preparation. Yakaja akasema hapo itakuwa ndo shule. Yakaja akasema kwani bado anasoma? Yakaja akasema kwamba labda amefuata ada. Kwamba kwa Marioo huo usiku itakuwa amefuata ada. Kwa sababu kwamba kila nikikumbuka matumizi ya PowerSafe naishiwa nguvu mimi. Yakaja akasema mimi mama kama Kajala Masanja sitaki hata kwa dakika moja. Kwa sababu kwamba hili gari linazurura, leo nimeliona mitaa ya wapi? Sikansika. Anasema kwamba likitokea Salasala pale IPTL. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba alisema anasoma next level huyo. Mwingine pia akaja akasema hicho kitovu mbona kama jicho linachungulia. Akaja akasema kwamba sipa kulala hana sasa, chance hiyo asiende. Akaja akasema Paula amesha paniki haraka mno, kwamba Paula ana paniki haraka mno alivyoona Rayvanny karudi kwa mama watoto naye huyo. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Marioo mwezi mtukufu huu anampita tu. Akaja akasema kwamba huyu kashakuwa mpira wa kona sasa hivi. Mwingine pia akaja akasema kwamba du gunia, anasema gunia kubeba kila aina. Huyo mwingine akaja akasema yuko wapi Paula hapo? Mwingine pia akaja akasema kwamba du, sinia hilo. Akaja akasema wacha aende, kwamba asikilizie zigo anapenda, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba baada ya kutoka chuo cha udangaji, sasa yuko field. Mwingine pia akaja akasema ila Marioo afilisiwe hadi hati ya nyumba kabisa. Mjinga mno, maana tunamkataza hataki kuelewa. Kwa sababu kwamba hata kama mimi ningehamia kabisa kwa Marioo, ningehamia kabisa kwa Marioo. Demu wa maana kabisa, una date na wanaume mafala kabisa. Anasema kwamba kisa wanajulikana, si ushamba huo. Kwamba bwana Paula ni demu wa maana kinyama, lakini ana date na wanaume wasiokuwa na maana, kisa wanajulikana. Yakaja akasema kwani huyu mtoto si bado ndoa mbichi kabisa, kwani kaachika kula alipoolewa. Yakaja akasema my favorite couple, you guys match. Mwingine pia akaja akasema Vanny Boy anasonya huko alipo, anasema niko pale nyie raha naona mie. Yakaja akasema kwamba kwani huyu Paula si kaolewa au? Kwa sababu kwamba mpaka sasa Paula anaongoza. Kwa sababu kwamba ataishi, anasemaje huyo? Atauishia do. Lakini labda alikuwa anamaanisha kwamba ataishia wapi mtoto mdogo sana huyo. Haya anayoyapitia kwa tamaa tu za dunia.
Ni huzuni mno kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema nimetokea kuwapenda hawa watu kwa sababu kwamba yani ukiwa na pesa kumla Paula ama mama yake ni rahisi tu, na wanaume wameshajua hili jambo kwamba ni pesa tu. Yakaja akasema kwamba watakafirisi haka kwamba watakafirisi haka huyu dem na mama yake ni majambazi balaa. Yakaja mwingine akasema kwamba Marioo hana furaha kabisa kama analazimishwa vile, kwa sababu kwamba mbona kama anailazimisha nafsi. Yakaja akasema pia kwamba ui Mwijaku amesema huyo demu ana UTI. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizi nyota bado kulandana. Mwingine yuko sayari dunia, mwingine yuko sayari Jupiter. So watu wanaona pia kwamba Marioo ni kama vile analazimishwa penzi. Marioo ni kama vile hayuko comfortable kwa Paula. Watu wanaona mbali zaidi, wanasema kwamba ni kama vile Marioo analazimisha penzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawaza tu majani anavyoona hivi anajisikiaje? Yakaja akasema yani wamepoza halafu kuna mmoja anaforce penzi au wanataka kutoa nyimbo hawa sijui. Lakini yakaja akasema mbona wamependeza, kwa sababu kwamba mimi nikiwa na mpenzi wangu huwa sipati muda wa kufanya hayo. Hawa vijana wakoje kwani wanatuangusha sana wanaume. So watu wengi wanaona kama Marioo design kama analazimisha penzi. Paula yeye yuko fresh, yuko fit, lakini Marioo design kama uso wake hauko vile ambavyo watu wanataka wamuone yuko. Huyu akaja akasema sikaolewa huyo ama vipi? Kwa sababu kwamba anapenda wapi, sema tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba huyo Marioo kwamba huyo Marioo afunga kweli, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema hata awe ndani. Mwingine pia akaja akasema kwani kama aliolewa huyu au sasa kwamba kwani kama aliolewa huyu au, anasema ni mfananisheni jamani. Du, huyu sijui ameandika manini. Kwa sababu kwamba Marioo kabana kaachia, alikuwa hana skendo hata kidogo. Yakaja akasema mpaka sasa mshindi sijui ni nani. Kwa sababu kwamba wacha UTI ichukue mkondo wake. Yakaja akasema wataachana tu vina muda. Basi amuulize mimi Masi. Yakaja akasema kiki tu za kipumbavu. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto Paula anacheza na Marioo, hamjui Tanga sisi kwamba hamjui Tanga sisi sifa yetu ni ubaharia. Ushawahi kusikia msafiri ana demu moja? Kaya kanyaga huyo demu Marioo, kanyaga twende mwanangu, kwanza ndo zetu kwetu Tanga, hakikisha asali usisahau ili kumrambisha asikuchune alete yeye. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto anatumika sana, alafu mama yake mtu anafurahi tu. Kweli Kajala Masanja hamnazo. Kwa sababu kwamba Marioo anasubiri kupigwa tukio tu, atafirisiwa very soon na kukimbiwa. Hapo kinawaza jinsi ya kujirudisha kwa chui, lakini kimeona kitakiwi basi kikakimbilia kwa Marioo. Kwa sababu kwamba Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ai, unahisi kapo jamani. Akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja, tunakoelekea wasanii wote wa kiume watakuwa wakwe zake. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja bwana, dunia inapoelekea kwa sasa hivi, basi wasanii wote wa kiume watakuwa wanamuita mkwe, mama mkwe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.